Barbie ni msichana ambaye kampani yako ni watoto wa kiume sana kuliko watoto wa kike sana. Why is that?
Kwa sababu nishakuwa na marafiki wengi sana, nadhani naweza kusema hivyo, alafu mwisho wake nimekuta naingia kwenye matukio ambayo sijategemea.
Mm. Oh yeah.
Most of them ni watoto wa kike.
Okay.
Na mimi bwana ni mtu mmoja, mtu poa sana, na mpaka unizingue, yani umepitiliza mipaka, na sipendi kuiruhusu hiyo kitu kwa sababu I'm just cool person. I'm such a beautiful soul. Hata ukija kwangu I'll take good care of you, I'll do anything for you.
Mhm.
Lakini at the end of the day unakuja unanifanyia ubaya, unanikosea, unanisema vibaya.
Oh no, really?
While mimi nikikaa kwanza muda wote nawaza mipango tu, nataka hivi, nakwambia nataka Brabus, nakwambia tutajenga.
Mr.
Yani most of the time ninapokaa na rafiki nakuwa na mawazo ya kufika mbali. Most of them wanapenda kuongelea watu.
Positive.
Hiyo ni kitu nao pia inanikata sana. Sipendi kukaa na rafiki, ndio maana hata kwenye EP yangu ukisikiliza Shake It utasikia kwamba let's talk about cash Barbie, let's get rich you and me, let's talk about Gucci, Fendi, Prada, that's what's up ladies.
Yeah. Prada.
Like let's stop talking about people, let's talk about money, let's talk about Fendi, Pradas, let's talk about Gucci, let's go there, let's go Miami, let's go Maldives.
Mm. Mm. Mm.
That's what I want to hear.
Mhm.
Period, sis.
Sijui huyu kafanya hivi, sijui nani kaolewa, sijui bwana leo umeona mtu kapigwa kofi. I don't want that.
Mm. Oh yeah.
So you don't do gossip.
Na hiyo ndo kitu ambayo na hiyo ndo kitu ambayo inanifanya najiepusha sana na watu, kwa sababu sipendi kuingia kwenye matatizo kwamba bwana Barbie aliongea hivi, alisema hivi.
Karekodiwa jamani.
Yanakuwa ni mengi sana.
Sitaki hivyo.
Sio vitu vyako.
Ndio maana watu wengi hata ukiangalia mimi kwanza, hata kwenye picha zangu za udogo ukiangalia niko na mageng gang, niko na wana.
Mm.
Yaani siku yani madem hizo so pigo zangu.